Sasa of course kiwa fourth hii pressure nini ikakam, kuna time ile ilikuwaga tu, "What has Trio gotten? What has Trio gotten?" Hiyo time uko na feel aje hii upumbavu ya 'cause I remember pia si tulibonga juu yake kwa podcast.
Yeah.
'Cause saa mi nakumbuka hiyo time I think wanaambia say if someone is a breadwinner at 16, you learn more from them than you'll ever learn from school, unajua, like you've 'cause life inakuwaga game of numbers, eh?
Mm.
And the numbers mostly zinakuwaga ni do ni number, I said do, maybe do ni number two, because the other number that's important of course ni ku grow as old as possible, eh? Kudie in old age if possible. So yeah, so ulikuwa na feel aje kila mtu ko like, umse alipata grade gani?
Ay, kulikuwa na kapressure kiasi.
Yeah.
Ilikuwa tricky because everywhere I'm going, hata niambii latest ngoma yako ni gani. Umepata? Umepata?
Oh yeah.
Mm.
Si kila mtu ma civil engineers huku nje. Sisi wote tutakuwa ma civil engineers.
Yeah.
So mi grade nilipata hiyo ni yangu. We kama unadai, ingia kwa Google, tafuta na huko jiekee vitu zenye unadai kusunda. 'Cause mi nikiwa chuo, my mom is the only one who supposed to know that, 'cause yeye ndo amenisomesha.
Yeah.
Kuna mtu yote amenilipia school fees, so he can't tell me that. Na si ati ni kiburi, naambia tu yani mi najua yako. Nimeingia community nikauliza watu, saizi naona wasee wana mada chuo nini nini, nauliza watu.
Yeah. Yeah.
Siulizi watu, hiyo ni yako jiekee. Mi I did best. Nilipata kitu poa. Na ndawambia acha nitoe album. I'll tell you.
Oh, itakuwa kwa album. Okay. Yeah, 'cause niko na nicheki ilikuwa like a whole debate.
Unajua saizi nikisema story inaisha. Acha niweke kwa ngoma. Mnipatie 1 million, si ndio?
Yeah. Na hii room ya nini sasa, na hii room sasa vile ilianza kuspread, nichekile like Trio gets a D, alafu ikatembea. I don't think your time result kwa zimetokea.
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. It was a good publicity too. As long as they were talking to me about me, bro.
Yeah.
Like, ni kitu poa kuongelelewa. Unajua hata kama ni mbaya, ni kitu poa sana. Kitu mbaya ni hauongelelewi.
Inaonyesha you're irrelevant.
Sema nimepata DE, okay. Wagwan. Bonga, bonga. Mimi kwanza hata sasa na reply na nazi dash, nazi dark mbaya ile design unajua yeye kweli umepata D, umeuma nje, watabonga, watabonga.
Okay. Na nini, of course saizi uko fully focused on the art, eh? But at some point nini ulikuwa unataka kuwa before you discover that this art can pay? What did you want to be like maybe before pre-COVID?
Before, mimi nikwambie, hiyo swali kwangu inakaa too easy.
Pre-COVID.
Mimi bado nilikuwa nataka tu kuwa msanii.
Oh, okay.
Because unajua mimi my dad is a musician. Nimemcheki. Nacheza cheza pale guitar pale kwa room tu ako solo. Nasikia tu nashangaa sasa huyu gadha ana try ku come up na nini hizi sielewi. Sasa nime grow up hapo hivyo mother mtu kwaya nini. Mimi ni msichana nime dance katho. Nimepigishwa stake jua.
Yeah.
Yaani nilikuwa nataka kuwa musician. Mi daro pale teacher akikam. Nakumbuka nikiwa class 4 watu walirarukanga daro mzima. Nilisema nataka kuwa kama mzae wangu. Akaniuliza, mzae wako anadu nini? Nikamwambia me I want to be like my dad. My dad is a musician. I want to be like him. Nacheki nataka kuwa musician. Watu waliraruka hivi. Teacher ananiingililianga. Teacher alikuwa ananiingililianga every now and then. Kwanza nikose kumaliza homework hivi. Ooh.
Mm.
Oh.
Ananiingililia, ananikashifu, ananikashifu. Ina normal, nilikuwa nasikia vibaya but ningedo nini right now? Ananicheki kwa teli. Maybe his children wake.
Mafan.
Fans. Yep, bado ni fan. Maybe he or she wanna see me right now. Anataka tu kunigotea. Unaweza kula za teli, unaweza kula za teli.
Yeah. Yeah.
Mm.
Katumesonga na isaa.